Kama kawaida bado tuko Skylight ambako kulikuwa na mtanange mkubwa kabisa baina ya Kasozi ambaye ni CD1 of Uganda versus Amadeus ambaye ni mchezaji mkubwa kabisa wa Tanzania, na ilikuwa ni game ambayo imefika mpaka kwenye decider na finally Amadeus akachukua ushindi. Imekuwa ni game ya tatu tangu tour ya Kasozi kuja nchini Tanzania na alishinda mbili, hii ni ya kwanza ambayo leo anafungwa. Brother, mambo vipi?
Poa poa.
Ase, hongereni sana kwa ushindi wa leo.
Asante sana.
Kama kapteni wa Melkizedek unajisikiaje kwa ushindi wa leo?
Najisikia furaha kwa kweli, mchezaji wangu alifurahisha sana. Game ilikuwa ni tough sana, lakini game ya marudiano nahisi itakuwa kidogo ameona utofauti wa leo, ataongeza umakini zaidi.
Unafikiri mtaboresha wapi ili kesho kutwa tuwe sure kabisa kwenye rematch kama mna ushindi tena?
Mimi nafikiri makosa ya leo asirudie tena. Amefanya makosa ambayo mchezaji mkubwa hustahiki kufanya makosa kama hayo, arekebishe makosa yake ili aweze kushinda kirahisi mchezo unaofuata.
Na tunatarajia kuwa na game nyingine ya moja ya mchezaji wa klabu yako ambayo ni Safe, lakini mpaka sasa hivi bado hamjatupa confirmed tarehe ya game hiyo. Nini kinatia ugumu katika game hiyo?
Mimi sijua kwa upande wetu sisi tuko sawa kuhusu hiyo game inayofuata ya Saif. O, majibu ni yao. Sisi tuko popote, kwamba tarehe itakayotoka yoyote, mchezaji wangu yuko sahihi kucheza muda wote.
Tumepoteza game mbili na Kasozi baada ya tour yake ya Tanzania. Hii ni game ya kwanza ambayo imerejesha furaha kwa Watanzania. Ni nini mnawaahidi Watanzania katika mechi ambazo zinafuata?
Watanzania na ahidi wachezaji wanaofuata wanaokuja kucheza na Kasozi wameona leo kilichotokea, wao wanaamini anaweza vibaya, lakini anashinda. Cha msingi waongeze tu umakini waweze kufanya vizuri.
Mwisho, zungumza na Watanzania kuhusiana na game hizi.
Watanzania tuendelee kusikia furaha, furaha ndo anze imeanza leo, itaendelea furaha zaidi ya hizi.
Alright, shukran sana Tonya, asante.